Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni ripoti tumekutana pepa zote ambazo tunatumia kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Konde Boy pamoja na DAVIDO. Tuko hapa na HARMONIZE pamoja na DAVIDO. DAVIDO bana aliamua ku appreciate kwamba ni jinsi gani ambavyo anaukubali wimbo wa HARMONIZE Single Again. Na HARMONIZE bana hapa ameweza kushare na sisi kwenye page yake ya Instagram akiposti DM ambazo DAVIDO alimtumia kwamba yeye pamoja na mwanamke wake Chioma, yeye pamoja na mpenzi wake Chioma, wimbo wa Konde Boy, wimbo wa Single Again ni wimbo ambao unamvutia sana, ni wimbo ambao anaupenda mno. Na huu wimbo naweza nikasema kwamba huu wimbo wa Single Again ndio maana HARMONIZE mwenyewe aliamua kufanyia hadi tour, kwa sababu anaona kabisa ni ngoma ambayo imeenda viral, ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana. That's why HARMONIZE akaona kwamba nisiache kapita tu hivi bure, hii ngoma ni bora nifanyie hata media tour, sorry, sio media tour, nifanyie tour kubwa. Na sasa hivi yuko zake kwa Marekani kwa ajili ya hii issue, kwa ajili ya hii ngoma ambayo ni Single Again. HARMONIZE ameweza kushare na sisi kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story, akionyesha DAVIDO aliwahi kumtumia DM akamwambia kwamba mimi pamoja na mke wangu tunaipenda sana hii ngoma ya Single Again. Yani mimi pamoja na mke wangu. Huyo ni DAVIDO jamani, anasema kwamba tunaipenda hii ngoma yako ya Single Again. HARMONIZE akawa amemjibu kumwambia kwamba Mwenyezi Mungu aibariki familia hii nzuri. Mwenyezi Mungu aibariki familia hii nzuri. Asante sana kwa kuweza kunisupport brother. Kwa manake DAVIDO ngoma ya Single Again, DAVIDO ngoma ya Single Again anaielewa sana. Na of course mwamba katika ngoma ambayo imekuwa ni hit duniani, basi Single Again ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana. Ndio maana mwamba anaendelea kuipromote mpaka leo hii. Ameshaona kabisa hii ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa na watu wameikubali walio wengi. Kwa kwamba HARMONIZE ameshare DM yake na DAVIDO, DM yake na DAVIDO akiwa anamwambia kwamba yeye pamoja na mke wake anaipenda ngoma yake ya Single Again. Wasema hata mimi na mke wangu anaupenda sana huo wimbo. Wasema kwamba hakuna msanii mkubwa ambaye haupendi huu wimbo jamani. Single Again kiukweli ni hiti, yani ilikuwa ni bonge la ngoma. HARMONIZE ameupiga mwingi sana kwenye hii ngoma. That's why tunaona kila mmoja bado anaikubali hii ngoma. Wasema rest in peace Bongo Flava. Unajiita msanii namba 1 alafu una post DM ya DAVIDO. Huyu jamaa bangi zinamfanya aikosee adabu nchi yetu. Hata DAVIDO akiona hii kitu atadharau sana. Yaani kukubaliwa tu na msanii kutoka Nigeria, wewe unapost kwenye page yako ya Instagram kwa kuonyesha kwamba eti mwamba amekukubali. Hapana, huo ni ushamba. Wasemaji songi linakwenda ujue hilo ngoma ni la hatari. Sema utimu ndio unatuangusha sana sisi wa Tanzania. Ila sisi ni extra sana. Hao wengine wakasome. And mimi na uhakika kabisa wanajua kwamba TZ mtu pekee ambaye anaweza kufanya ngoma na ikahit basi ni HARMONIZE. Wengine wanapambana tu, hawataweza. Wasa kwamba ndo haya matukio uliwashauri wasanii wetu. Hakuna binadamu asiyependa huu wimbo. Huu wimbo ni mzuri sana jamani, tuacheni tu utani. HARMONIZE katika wimbo ambao ameuotea, basi Single Again aliuotea kweli kweli. Wasema sio wao tu kubali kataa. Huu ndo wimbo bora wa mwaka 2023. Hata kama ndo mwanzo wa mwaka, ila kuna atakaokuja kutoa ngoma kuzidi huu wimbo. DIAMOND endelea tu kusubiri. Na DIAMOND naamini analijua hilo, ndio maana kila leo anakusanya machawa ili wamtie jamba jamba HARMONIZE na ili aweze kushuka kimziki. Lakini Konde pia amesimama kama mnara wa Babel. Kama wimbo ni mkubwa sana unahitaji tuzo. Yaani kiukweli kama DAVIDO ametuma DM hiyo, basi hata mimi nasema hivi, huu wimbo ni mkubwa mno. HARMONIZE katika wimbo ambao amefanya kwa ukubwa, basi huu Single Again ni wimbo mkubwa mno. Wasema kwani DAVIDO hana habari kama HARMONIZE na makalio. Wanasema kwamba HARMONIZE ni msanii mkubwa, kushare DM ya msanii ni kuonyesha ni ushamba fulani hivi.
Wewe ulikuwa utakiwi uposti vitu kama hivyo. Huo ni ushamba mzee baba. Kuna nyimbo utasikiliza tu na utaimba hata kama upo kwenye mahusiano ya mtu mwingine na mwanamke au mwanaume mwingine. Wasema kwamba hilo goma kwa kweli ni la moto sana. Kama DAVIDO amekubali, mimi ni nani nisikubali hii ngoma? Wasema bado tu nyuma sana, bado tupo nyuma sana wasanii wa Tanzania. Wasanii wa Nigeria waposti hata kama akipostiwa na Chris Brown, lakini yeye kwa jinsi alivyo mjinga anaposti mpaka DM ya DAVIDO baada ya DAVIDO kumwambia kwamba hiyo ngoma ni kali. Huo ni ushamba, alafu pia ni kuonyesha bado wewe ni mdogo sana kwenye swala la mziki. Wasema nyie dada yenu anapenda wasema kwamba sasa DM jamani, DM ya DAVIDO unaleta shobo mpaka unapost kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ni aibu mzee baba. Shobo zitamtoa roho jamani, wenzake wanafanya ushamba kama huu, hawafanyi ushamba kama huu. Ameonyesha nani, mbona chati zake alizomtumia link. Okay. Basi kwamba nashangaa mbona yangu nilomtumia hajaposti. Okay. Wasema wasanii wa East Africa wanashobo sana. Sasa DAVIDO kukwambia tu hivyo, wewe unapost kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba eti amekubali ngoma yako, ni ushamba mkubwa sana. Bado tuko chini sisi wasanii, bado tupo low wasanii kutoka East Africa. Tujifunze kwa wasanii walioendelea, hizi shobo tuziache. Wasi kwamba HARMONIZE anafurahia kupostiwa na DAVIDO, maskini wa Mungu, bado ni msanii mdogo huyu. DAVIDO ni nini kwanza? DAVIDO ni kitu gani? Unafurahia kupostiwa na DAVIDO mpaka unakuja kupost kwenye mitandao ya kijamii kwamba DAVIDO akakuposti ndo furaha yako. Wasa kwamba kwani nini sasa jamani, mbona ni kawaida sana, hata sioni mimi cha ajabu, sioni mimi cha ajabu, ni kawaida sana. Kwamba ni kawaida, of course ni kawaida sana, hamna shida, lakini yeye Konde Boy anafurahia, anafurahia, mambo ni hatari kweli kweli. Sasa kwamba okay, anyway DAVIDO akamkubali Konde Boy. Sisi ni kina nani tupinge? Mimi ni nani nimpinge Konde Boy? Kwamba Single Again sio bonge la ngoma, ni bonge la ngoma of course, na kwa mwaka 2022 2023 ndio utakuwa ni wimbo bora wa mwaka, kwa sababu wimbo umefanya vizuri. Hata kama msipompa tuzo, atapewa tuzo hata huko nje, maana hii ngoma imeenda viral, imekuwa ni kubwa sana kuliko hata watu ambavyo walikuwa wanategemea. Walijua kwamba hii ngoma itakuwa ni ya kawaida, lakini imeenda mbali sana. Yani kila mmoja ameikubali kwelikweli, kila mmoja ameiona ukubwa wa hii ngoma. Ndio maana hata yeye mwenyewe ameamua kuposti kushare na sisi kuonyesha kwamba hii ngoma ni kubwa mno. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Wewe comment hapo chini, tutakutana baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.